Bwana Fabian Kuyera, katibu wa siasa na uenezi kata ya Iyenze. Kwa kweli nimeshawishika kuja kuona kumtembelea mkulima huyu kwa mabadiliko aliyoanza kuyafanya, kwa sababu maonekano haya yanaleta tija kwa hasa kwa vijana na tuseme kwa nchi nzima, kwa sababu ni mabadiliko ambayo ameamua kuyafanya kwa vitendo, sio kwamba kwa kuna nini. Ukiangalia hali ilivyo, mabadiliko aliyoyafanya sasa, mpaka wenyeji, mpaka kuna watu wanapopita hapo wamehamasika kuona kumbe inawezekana. Mabadiliko ya kila mmoja kupitia kilimo inawezekana. Kwa kweli hata mimi nimeshawishika kuja kuangalia, kuona mfano kwamba kweli mheshimiwa amedhubutu, ameamua kubadilika kufanya kilimo cha kuonekana. Lakini vile vile kwenye maamuzi sasa inafikia sasa maamuzi ya kila mmoja kuiga sasa kwamba hizi ni nyayo ambazo mwalimu aliziacha, kwamba tuendeleze kilimo. Kilimo ni ajira. Kwanza kilimo ni kitu ambacho kinaleta matumaini kwa kila mmoja. Hakuna anayekupotea, anayeshindwa kuelewa kwamba kilimo ni nini. Kilimo ni mabadiliko. Kilimo unaweza ukafanya kilimo chochote kikakubadilisha. Hata kwa Mheshimiwa Bashe tunaomba atuletee kabisa ikiwezekana. Na usumbufu mwingi tunaopata watu wanapopata shida ya mbolea. Mbolea kuipata kule mjini. Tungepata hata fursa basi watuletee hata nani? Agenti moja atuletee, atusogezee huku, tuwe tunachukulia huku Watu wanapata shida vijijini, wengine wanapata shida kutoka mbali kuzipata kule mjini, wengine hawana uwezo.
Vijijini.
Sasa tungemuomba rais na waziri mwenyewe tupate fursa basi akutusogezea hata maagenti wetu walete zile mbolea huku ambao wameweka wale mawakala.
Hapo.
Waziri wetu tunazichukulia karibu kwa unafuu ili kutupunguzia gharama, kutufikisha kufika kwenye nani?
Za huko.
Kufika kwenye ile 70 kweli. Mtu unajua wakala akiwa karibu wanaingia kweli kwenye ile 70 ya kwamba kweli nimechukua 70. Sasa akitoka hapa akienda mjini gharama inaongezeka mara mbili, anaenda shilingi 10,000 na kurudi shilingi 10,000, tayari imekuwa 90. Sasa mtu tunamuomba waziri mwenyewe basi mawakala watume mpaka kijijini ili zile mbolea watu wakulima kweli kama serikali ilivyodhamiria, awabadilishe kwa jinsi, awapunguzie gharama watu ili mbolea zisogee vijijini. Wao wanachukulia pale kulingana na ile bei yao ya shilingi 70,000. Mama tunamshukuru sana kwa kile kitendo, kweli ametupunguzia gharama ya mbolea.
Baadaye kidogo.
Lakini sasa watu changamoto ni hiyo sasa, kutoka kule kupata mjini inaleta maulizo sasa, mimi sina hela nitapata na nini?
Tunashughulika sasa hivi na masuala ya kilimo. Tunaendelea na kilimo miaka yote, tuko hapa nyumbani. Lakini mwaka huu tumejielekeza kwenye pia kulima vitunguu. Tunakisia kwamba tunalima heka 5 za vitunguu mwaka huu. Maona eneo hilo mpaka kule tunatayarisha. Lakini tuna changamoto kubwa ya maji. Maji tunatumia kisima cha kienyeji katibu, umeona? Lakini tuna imani kwamba mambo yataenda vizuri, na hili tunatekeleza azimio la Iringa mwaka 1972. Sijui Kayanda nyinyi mlikuwa umri gani? Wakati wa chama cha TANU kilikaa kule Iringa mwaka 1972 kikasema siasa ni kilimo. Kwa hiyo tunafanya siasa za kilimo na tunaendelea na maisha kwa sababu pia tunafuata nyayo za baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alitufundisha kwamba viongozi hata baada ya mnapopumzika basi mjielekeze katika shughuli zenu ambazo zitawaletea mapato halali. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba tunaendelea na shughuli za kilimo. Tuko kwenye matayarisho ya kulima mahindi sasa hivi, msimu umeshaanza, lakini pia tunashughulika na kilimo cha mpunga na kilimo cha alizeti. Tunaishukuru serikali imeweza kutusaidia swala la pembejeo kwa ajili ya ruzuku. Kwa hiyo hilo litatupa kuchochea zaidi katika shughuli zetu za kilimo. Kuna mambo ambayo nafikiri serikali inajiandaa nayo. Tumeona ina mpango wa kufanya kilimo cha umwagiliaji, kuvuna maji, kuchimba chini ya ardhi.
Kwa hiyo hilo tunalipongeza, lakini mimi na imani Tanzania ina maji mengi ya kutosha, maji mengi ya kutosha chini ya ardhi, tuna mito, tuna mabonde, tuna maziwa. Kwa hiyo tukiyatumia vizuri tuna uwezo wa kupata chakula na tukawa na reserve ya chakula hata miaka 5. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametujalia neema kubwa, ardhi tunayo, lakini mimi nafikiri serikali inajipanga na tunapongeza kwa hilo kwamba serikali inajipanga kwa ajili ya kuweza kuweka mkakati hasa katika sekta hii ya kilimo. Lakini pia tunampongeza waziri ndugu yetu Bashe kupitia Wizara ya Kilimo amekuwa mstari wa mbele sana kusapoti sasa kilimo, ukisukuma kilimo na kuonekana kwamba sasa kilimo kinapata sapoti ya serikali.